Naam, klabu ya Yanga imetangaza rasmi jezi mpya. Leo hii imeachia jezi mpya mnamo saa 6 mchana. Mida ya saa 6 imeachia jezi yao mpya watakayoitumia katika msimu wa 2026 2027. Uzi unaouona hapo huo ni wa kijani na uzi huu basi watautumia wakiwa nyumbani. Ni uzi ambao utatumika kipindi timu ya Yanga inacheza nyumbani. Je, maoni yako katika uzi wa nyumbani ni mzuri au mbaya ni yapi? Na tuangalie uzi wa ugenini. Huu ndio uzi wa ugenini. Tuseme ni jezi ya ugenini. Ni jezi fulani ambayo amazing sana na imetulia kwa upande wake. Hii ni jezi ambayo watakaitumia ugenini wakiwa mbali na nyumbani, ndo jezi watakaenda kuitumia klabu ya Yanga. Uzi fulani mzito. Hii wataitumia kipindi wapo ugenini. Kwa maoni yako, dondosha maoni yako kwenye komenti, utuambie kwamba jezi hii inavutia, ni nzuri au ikoaje. Kwangu mimi ninaona jezi ambayo iko poa. Tuangalie jezi ya tatu. Hii ni jezi ya tatu ambayo Yanga watakayoitumia katika klabu yao na watakayoanza nayo safari msimu wa 2026 2027. Ni jezi fulani mpya, ni jezi nyeusi ambayo imetulia kwa upande wake. Dondosha maoni yako kuhusu jezi hii nyeusi ambayo ni ya tatu. Naam, tuangalie upande wa Azam. Azam bwana imetoa uzi mmoja, imetoa jezi moja ambayo jezi hii watakayoitumia ni jezi ya shinki ya ugenini, ya nyumbani watakayoitumia jezi hii watakayoitumia katika msimu wa 2026 2027. Huu ndo muonekano halisi wa jezi ya Azam. Wa jezi ya Azam, na ni muonekano halisia kabisa wa jezi hii kutoka kwa watoto wa Bakhresa au kutoka katika klabu iliyodhaminiwa na Bakhresa. Huo ndo muonekano halisia wa jezi ya Azam. Jezi fulani makini nzito ambayo inavutia usoni kwa watu. Ni jezi fulani yenye kitambaa kizito. Wewe kama mshabiki nguli, iacha na ushabiki, je, unauonaje uzi huu wa Azam? Kati ya uzi wa Azam na uzi wa Yanga, wewe unaonaje hapa? Uzi upi umetisha sana? Japokuwa uzi wa Azam umetoa mmoja, lakini bado miwili. Hii ni chaneli yako pendwa Soka Time. Usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare kwa update mbali mbali za soka. Kila taarifa mpya tunaiweka katika chaneli hii. Kwa hiyo ukisubscribe utakuwa wa kwanza kupata taarifa mpya na utakuwa wa kwanza kabisa kufikiwa na taarifa mpya zote zinazohusiana na soka. Mchango wako ni muhimu sana kwetu kusaidia kuikuza chaneli yetu hii ya Soka Time. Na pia kitu kikubwa zaidi, usisahau ku turn on notification au kubonyeza kialama cha kengele kilichoandikwa olo, ambako hicho kialama cha kengele kitaweza kukusaidia kila taarifa mpya itakayowekwa katika chaneli yetu itakufikia kwa muda mwafaka na kwa muda sahihi au kwa wakati sahihi kabla ya taarifa hiyo haijasambaa na kuonekana taarifa ambayo ishatolewa muda mrefu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.